AM Online TV.
Bandari za Tanzania zitakuwa ni choice ya kila mmoja. Na haya niliyosema ni mafupi tu kwamba tunategemea kuongeza zaidi ya gati 10 katika bandari ya Dar es Salaam, na hatutasimama, tutaanza kuijenga na Bagamoyo, lakini Tanga na Mtwara. Kuna reli inayokuja inabeba tani milioni 25, zitaenda wapi zisipokuwa na bandari hizi 10? Lakini tunaanza kuungana na makampuni ya meli makubwa ili kuhakikisha gharama zetu za meli zinakuwa ziko za chini. Kwa hiyo hiyo itapelekea bandari zetu kuwa za kisasa, lakini wateja wetu wapate experience nzuri zaidi kutumia bandari za Tanzania. Lakini hilo maana yake litakuwa lina impact kubwa kwenye uchumi wetu. Mategemeo ni kwamba uchumi wetu utakuzwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kutumia bandari zetu. Bandari, sekta ya uchukuzi inachangia asilimia 7.3 nafikiri ya GDP, lakini tunataka iende kuchangia asilimia 15 ya GDP. Na hili tunalifanya kwa dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba sisi mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na wadau wote katika sekta hii hapa tunaweza kutoa mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Huduma zetu zinaendelea kuboreshwa. Kuna mifumo mingi ambayo imeboreshwa kuongeza kasi ya upakiaji na upakuaji mizigo katika meli. Vile vile tunaboresha mfumo wetu wa malipo kwa ajili ya kufanya booking, kupata invoice, kulipa na kupata vibali vya kutoa mizigo na kuingiza mizigo. Yote hii ni kuongeza ufanisi na kupunguza msongamano wa meli hapo nje na vile vile msongamano wa magari ambayo yanasubiri kuingia kupata huduma katika terminal yetu namba 2 ambayo inaendeshwa kama nilivyosema na kampuni ya Tanzania East Africa Gateway Terminal.
AM Online TV.